Uko poa?
Niko poa, sijui.
Furaha ni kubwa sana.
Kweli furaha ni kubwa. Cha kwanza tunamshukuru kwanza Mwenyezi Mungu, tumemaliza mchezo salama. Furaha nayo kubwa kwa sababu msimu uliopita ili kombe Ngao ya Jamii walichukua Simba Queens, tulifika mpaka fainali wakachukua. Hasa na mwaka huu Yanga wangekuwa ndo mara ya kwanza wameingia kwenye haya mashindano alafu wakachukua, ingekuwa aibu sana.
Ingewauma.
Ingetuuma sana. Kwa hiyo yani nina furaha sana, sijui nikueleze vipi. Ila tunamshukuru Mwenyezi Mungu, yote Mwenyezi Mungu ndo alipanga.
Kabla ya mchezo mlizungumza nini kama wachezaji kuhakikisha kwamba mnakwenda kushinda huu mchezo?
Cha kwanza tulikubaliana kwamba Yanga sio timu mbaya, ni timu nzuri. Kwa hiyo tuingie tukapambane kama tulivyopambana mechi ya kwanza, tusiwachukulie poa. Na ndio hicho kitu kimetusababisha mpaka tumechukua ubingwa, kwa sababu kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho tulikuwa tunapambana, tunahitaji pointi 3 na kuchukua hii ngao.
Baada ya kufunga lile goli dakika za jioni, furaha ilikuwaje? Lakini pia ukiangalia dakika bado zipo pale, unakuwa una hali gani?
Cha kwanza lile goli liliingia sikuamini kabisa. Nilikuwa nishakata tamaa kwamba mpaka sasa hivi ola ola, kwa hiyo nikawa na imani kwamba tutaingia mpaka kwenye mapenati. Lakini da imetokea kama surprise. Nilifurahi sana na ndio kwa sababu tukakubali wote tuwe tuna defense, hamna tena kwenda mbele, goli moja linatutosha.
Inatosha. Nani ambaye alikuwa anakupa changamoto leo hii kwenye mchezo wa leo?
Leo hamna.
Wepesi sana.
Walikuwa kawaida. Wa kawaida.